Kwa upande mwingine, tukija pia kwenye upande wa utumbo, wa intestine, wa stomach, tunakuta kwamba kuna cells aina ya epithelial cells. Hizi cells zikiwa zinatumika kila wakati, yani zikiwa zinafanya kazi kila wakati, na kuna smooth muscle cells ambazo zimekaa katika utumbo kwa juu, ambazo kazi zao ni ku squeeze, yani nasema kwamba ni ku contract na kusukuma nafaka ziende katika kuta hizo na zile wanasema blood vessels ambazo aina ya capillaries inakuja kuchukua zile nutrients na kuzipeleka sehemu mbalimbali za mwili, kwenye ubongo, kwenye moyo na sehemu mbalimbali kwa njia ya damu. Sasa hii hali ikiwa ni hivi, epithelial cells zikiwa zimetulia, hazifanyi kazi kila wakati, zinakuwa hazina ile hali ya kushuti, yani na kufanya kazi kila wakati, na zile smooth muscle cells pia zinakuwa haziconstruct kila wakati, yani kuzipa kazi ya kuminya na kuacha kila wakati kunakuwa akupo. Hii yote ni kwa nini? Kwa ajili umeacha kula kwa kipindi fulani na cells zako zimetulia. Pia kuna cells ambazo zinaitwa endocrine cells. Endocrine cells nazo zinahusika sana kwenye upande wa hormones. Kwa hiyo zinakuwa nazo pia hazifanyi sana kazi kiasi kwamba zinakwenda kutibua hormones. Kwa hiyo watu wenye shida za hormonal imbalance kwenye hichi kipindi cha mwezi wa Ramadhani wanakuwa wana nafuu sana kuliko siku zingine. Lakini napenda kushauri pia, baada ya mwezi wa Ramadhani, endelea na tabia ya kula kidogo, kunywa kidogo na kutembea angalau kilomita 1 kwa siku. Itakusaidia sana kuweza kubalance mwili wako na kuweza kuepukana na matatizo mbalimbali ya kiafya. Kwa hiyo napenda kushauri kwamba hata baada ya mwezi wa Ramadhani tuwe na tabia ya kula kidogo, kuwa pia tunafunga funga kila wiki angalau mara moja, mara mbili, ili kuweza kuweka level ya mwili wetu sawa, kwa sababu kuna organs nyingi kwenye mwili, zote zina cells, na si vyema kila wakati cells zako ziwe zinatumika ovyo. Kwa mfano pia kuna cells ambazo zimo katika ini kwa muda huu zinakuwa zinatumika kwa kuweza kufanya kazi ya kwenda kuchuja detox ambazo ulikula hapo nyuma, zinakwenda kuzichuja na zinakuwa hazisumbuki sana kwenda kuchuja kila wakati kitu ambacho unakula. Kwa hiyo hizi cells za kwenye ini saizi, japokuwa umefunga, nazo hufanya kazi ya kutoa sumu mbalimbali na kupeleka na kutoka kwenye njia aidha ya mkojo, aidha ya haja kubwa. Kwa hiyo pia kidneys ama wanasema mafigo nayo katika zile cells za glomerulus ambazo zina tabia ya kufiltrate, nazo zinatulia, lakini zinapokea vitu ambavyo ini limechuja na kuvitoa, aidha hivyo vitu ni toxic mbalimbali. Kwa hiyo kila wakati ukiwa unakula unaingiza toxic nyingi kwenye mwili, na pia ini nalo zile cells nazo zinachoka jinsi ya kwenda kuchuja hizi toxic. Kwa hiyo kunakuwa kuna mlundikano wa nini? Wa toxic. Lakini mtu akifunga kunakuwa na balance ya kusaidia hizi cell kuweza kufanya kazi kwa uwiano mzuri na kutulia. Kwa hiyo naomba tuendelee na tabia ya kula kidogo na hata kufunga siku moja moja, itasaidia sana.